Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa mabasi ya daladala wanaotumia kituo cha Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam wamelalamikia uhaba wa vyoo katika kituo hicho na kusema kwamba vyoo vilivyopo havikidhi mahitaji halisi ya watu wanaofika kituoni hapo. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wamesema wakati mwingine wanalazimika kupanga foleni ili kusubiriana, hali ambayo wamesema ni hatari kwa usalama wa afya za watu, na hivyo wameiomba serikali kuliangalia tatizo hilo na kuchukua hatua za haraka.
Aise, kwa kweli upande wa choo, kwanza choo ni kichafu. Ukiingia tu mlangoni unasikia ni harufu mbaya moja. Alafu pili, choo kwa kweli kwa upande mwingine matundu yapo matatu. Kwa hiyo unakuta watu wanaingia, tunakaa foreni kwa ajili ya niaba ya kuingia chooni kupata huduma. Pia upande wa maji, maji nao pia ni ya chumvi, yanatuathiri pia yani.
Changamoto choo kiwa kimoja ndani ya Nyuki, kwa kweli tunapambana kwenye mazingira ya shida sana, hususan kama unataka kwenda chooni, aidha umebanwa na tumbo, unakuta labda vyoo vyenyewe viko vitatu, vyoo vyenyewe vile viko vitatu, unajikuta mazingira magumu sana, unakaa foleni.
Changamoto hapa kwa wastani ni choo, kwa sababu maandalizi yameandaliwa wastani kwa kufika daladala zenye zinafika kama zilivyokuwa zimeingia za Bagamoyo, lakini changamoto ya choo bado inakuwa si huduma haijakamilika, kwa sababu watu ni wengi na choo ni kidogo zaidi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kipande cha barabara kuanzia Mwananyamala kona kuelekea kwa Manjunju kimeharibika vibaya na kusababisha ajali za mara kwa mara kutokana na kila dereva kukimbilia kupita eneo ambalo hakuna shimo. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa wamesema kipande hicho ambacho kimeharibika kwa kuwa na mashimo kimekuwa kikisababisha magari kuharibika, huku madereva wa bodaboda wakielezwa kuanguka mara kwa mara kutokana na kupita kwenye mashimo hayo.
Magari yanapata shida sana kama hivi barabara mpaka watanuke huku. Kwa nani watu wakipita hivi pembeni, magari yakija nakuwaga na vurugu kama hivyo. Serikali iangalie, ichukue wajibu wake, ifanye mpango barabara ikamilike iwe vizuri kama zamani.
Kwa kipindi hichi kama hivi magari tena unaona anapata tabu, gari lingine haipigi start, unaweza kwa kutemezima hapo, wanaweza kuwaita vijana wanasukuma. Mimi nashauri serikali ingetuangalia na sisi katika upande wetu, hali kama hii sio mzuri. Hata dereva bodaboda vile vile wanapata tabu kwa hali hii vile vile.
Hapa mara nyingi tunashuhudia watu kudondoka na baskeli na pikipiki, pia hata magari kunasa na kuharibika.
Na kutokana na hali hiyo sasa, unashauri nini kifanyike?
Nashauri kwamba kama manispaa inaona mazingira kama hayo inabidi warekebishe.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Paa la soko la Babati lililopo Magomeni jijini Dar es Salaam limechakaa vibaya na hivyo kuhatarisha usalama wa wafanyabiashara sokoni hapo, kwa hofu kwamba iwapo mvua au upepo mkali utatokea linaweza kuanguka na kuleta athari. Mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa soko hilo ameiambia Kurasa leo kwamba tayari wameshatoa taarifa kwa afisa masoko wa manispaa ya Kinondoni na wanachosubiria ni utekelezaji kabla hakujatokea athari zozote.
Ni kweli kwamba kulingana na aina ya ujenzi ambao ulitumiwa pamoja na ukarabati ambao ulifanyika na halmashauri kwa kuweka nguzo za chuma, paa linaonekana linaanza kuchoka. Lakini kwa upande wa halmashauri, afisa masoko alishatukuja hapa kututembelea mara chungu nzima, kwa sababu sisi ndio site zake za utendaji. Na kati ya mambo ambayo tulimueleza kama changamoto ni pamoja na urekebishaji wa paa la soko na kuonyesha kwamba linaanza kuchoka. Na yeye aliahidi kwamba ataliingiza kwenye utendaji. Kwa hiyo kwa kuwa alituahidi, sisi tunaamini kwamba labda sijui katika bajeti ya mwaka huu kwamba ataliingiza, lakini kwa kuwa alituahidi basi tunaamini kwamba liko ndani ya utendaji wake.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.